Moja kati ya jambo ambalo nadhani linaweza likamchafua mwenyekiti rais wa kikosi ya Young Africans ni pamoja na hili swala la jezi. Kwa hiyo nasema hivyo ni kwa sababu ya hii video ambayo imetembea, jamaa huyo akilalamika kwamba Young Africans wamebadilisha jezi and then kama wao wafanyabiashara walishanunua zile jezi za zamani, sasa anauliza hizi jezi za zamani tuzifanyeje ile hali kuna jezi mpya ambazo zimeshaingia. Skanda Biko akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema Waswahili wana misemo mingi, mojawapo ni msemo wa biashara kichaa, ambao maana yake kubwa ni biashara isiyokuwa na faida. Unajiuliza kipi kimewakwamisha Yanga kuuza jezi msimu huu? Kipi kimewafanya Yanga watoe jezi awamu ya pili ndani ya miezi miwili? Mwaka huu Yanga wamekwama sehemu ndogo sana kuuza hisia. Kwa miaka kadhaa Yanga waliwaaminisha mashabiki wao kwamba wao wanauza ubora. Sasa katika ukweli mchungu, mwaka huu Yanga wamekwama katika ubora kwa maana ya ubunifu na uwasilishaji, kitu ambacho kimewashusha sokoni. Kutoa jezi ya awamu ya pili ni kuwaumiza walanguzi wa awali ambao mzigo unawasumbua kutoka. Sababu msemaji anasema wazi kwamba kwa sasa ni ubora zaidi na sio feki. Anasema kuwa ni bora zaidi na sio feki. Kuna daraja Yanga wanapaswa kuingia kujifunza wao na wasambazaji katika kujenga misingi ya mauzo yenye hisia na ubora. Ufuate ubora ufanye kinyume chake. Kuna nyakati watapitia mkwamo. NB kuna namna walipaswa kuanzia sokoni kujua tatizo na kufanya upembuzi kukabiliana na hasara. Haya ni maneno ya Biko Skanda kwenye posti ambayo haijapata comment haijapata likes nyingi sana, lakini kuna mtu amekuja akaandika pale, jezi zimedoda hizo, watapiga nazo picha waliobaki nazo madukani. Kiufupi wamekula hasara na mtaji yao imekatika. Huu ni msimu jezi zao mbaya, ndio maana hata ile siku ya wananchi walivaa jezi walikuwa wanahesabiwa pale uwanjani. Sasa hiki ndicho ambacho kimetokea kwenye jezi za Young Africans, na jamaa huyu amelalamika kweli kweli kwamba jamani, hizi jezi sasa tulizonunua mwanzoni tufanyeje? Binafsi mimi sijui wafanyeje, lakini inawezekana ninasema Young Africans kweli kwenye hili hawakujipanga sawa sawa, kwa sababu imeleta mkanganyiko kwa wauzaji wa jezi na vitu kama hivyo. Unasemaje katika hili? Let me know katika comment. Asante na bye bye.